Sumu ambayo imesababisha matatizo makubwa kwa wakulima katika kaunti ya Bomet. Shirika la One Acre Fund limewapa wakulima suluhisho kupitia mafunzo katika matumizi ya teknolojia ya kisasa ili kuboresha ukulima. Mtabaz Abdul na habari hizi na zingine za kaunti.
Ambao wanasimamia wale kwa kuwasupport.
Wakulima katika kaunti ya Bomet sasa wana afueni baada ya shirika la One Acre Fund kuandaa mafunzo kabambe kwa wakulima katika matumizi ya teknolojia ya kisasa na kuwapa wakulima mafunzo kuhusu wakati mwema wa uuzaji. Shirika hilo lina takriban wakulima 400,000 nchini, huku wakulima 153 wakiwa wa kaunti ya Bomet katika eneo la Kipsonoi.
So One Acre Fund is an agricultural organization, not for profit. What we do is we offer quality inputs to our farmers. So we do this within a given duration of time. So farmers receive these inputs and then they are able to pay on credit.
Waziri wa Ukulima Julius Tuwei alieleza imani yake kuelekea muungano huo.
We're here today with the One Acre Fund, which is a very big partnership with Bomet County in terms of agricultural production. As you know, we have Vision 2030, where we have to have food productivity.
Wakati huo huo, maafisa wa kaunti ya Homa Bay wametiwa mbaroni kufuatia tuhuma za matumizi mabaya ya mamlaka ya serikali. Kati ya 11 walioshtakiwa, watatu Mary Wesonga, Chris Vincent na Kefa Rombe walifika mahakamani kuyakana mashtaka. Watatu hao wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5, huku sita waliokataa kufika mahakamani bila udhuru wakiamriwa kukamatwa mara moja. Kwingineko, mbunge wa Baringo Gladwell Cheruiyot amezindua mpango wa kumwokoa mtoto msichana kutokana na mimba za mapema. Akiongea katika mkutano wa washikadau wa elimu katika kaunti ya Baringo, mwakilishi wa kina mama wa kaunti hiyo alisema kwamba ipo haja ya kuleta suluhu la kudumu ili kumwokoa mtoto msichana ambaye anakatizwa na elimu kutokana na janga hilo.
Kwamba wasichana wengi wanapotoka ama wanaacha shule kwa sababu za mimba za mapema, na katika hiyo hali tunaona kwamba shida hii si shida ambayo tunataka kunyamazia. Najua ni shida kubwa, hata ina affect nchi mzima, lakini mimi kama mama ya kaunti ya Baringo ama women rep ya Baringo nimeona kwamba siwezi kuwa nawakilisha akina mama ama wanawake ili na huku wasichana wamepotea. Hizi mimba za mapema zimeleta shida sana, manake ndio chanzo ya umaskini kwa watu na inaletea wazazi shida mingi kwa sababu ya kufikiria kwa ajili ya watoto wao.
They cannot, they don't know, they know nothing. So this
Mtabazi Abdul, KUTV.
They get bursary from all institutions of this.